Akulindaye, naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua haitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Piga vigelegele, ongeza vigelegele, shangilia, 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 shangilia. Amen. Naomba tukae, naomba tukae, naomba tukae. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yanapiga majeshi, yanapiga wachawi, yanapiga wachawi, yanapiga waganga kienyeji, yanapiga maadui zako, yanapiga walogaji. Amen. Jumapili iliyopita tulijifunza somo gani watu wa Mungu? Mmesahau? Mmesahau? Ilikuwa somo gani Jumapili iliyopita? Kukomboa jicho. Kukomboa nini? Kukomboa nyayo za miguu au kuzifungua nyayo za miguu. Kwamba mtu anaweza kafungwa nyayo. Nyayo tu, ukafungwa nyayo tu. Sasa leo tuunganishe tena. Somo letu anasema kufungua miguu iliyofungwa. Kufungua miguu iliyofungwa au miguu iliyofungwa kichawi. Kufungua miguu iliyofungwa, miguu au kufungua miguu iliyofungwa kichawi. Kufungua miguu iliyofungwa kichawi. Kama unavyojua ndugu zangu kwamba hapa duniani kulogwa kupo. Dunia hii kulogwa kupo. Unaweza mtu akalogwa na akalogeka na maisha yake yakaharibika kabisa. Kabisa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa duniani uchawi upo kabisa. Wachawi wapo kabisa. Waganga kienyeji wapo kabisa. Wafuga majini wapo kabisa. Wasihiri wapo kabisa. Watu wasiokupenda wapo. Hata kila siku asubuhi unapitia njia zako wote unawapa hela ya chai, watapatikana kukuchukia. Unajifanya mwema kabisa kutoka asubuhi, jamani, jamani, habari za asubuhi, unapiga magoti kabisa, jamani, hela ya chai hapa, hela ya mchana hii, yaani wote unawapa hela, watapatikana kukuchukia. Anajiona na hela, anajifanya mtiifu sana, anajifanya na adabu, anajifanya anapiga magoti. Lazima watapatikana wa kukuchukia. Amen, amen. Kwa hiyo duniani unaweza ukalogwa, ukalogwa na ukalogeka kabisa. Kwa hiyo shetani pamoja na wachawi wanaweza kumfunga mtu miguu yake. Kwa nini wafungwa miguu? Kwa sababu miguu ndio inakupeleka kwenda kwenye hatima. Miguu inakufanya utoke mahali uende mahali. Umetoka nyumbani kwako, umetumia miguu yako kutembea. Au uliruka kama ndege. Sio umetembea? Moja mbili, moja mbili, moja mbili, moja. Unakata kona ya kwanza, kona ya pili, kona ya tatu, unaruka kishimo, unaruka jiwe, umeingia kanisani. Unatumia nini? Miguu yako. Sasa ulimwengu wa roho, miguu pia inaashiria hatua za maisha, hatua za maendeleo, hatua za uchumba, hatua za ndoa. Kwa hiyo mtu akifunga miguu yako, maana yake amefunga hatua za maisha yako. Amina. Ndio maana miguu ni muhimu sana, miguu yako ifunguliwe. Hebu ongea mwenzako, mwambie miguu yako ifunguliwe. Mwambie miguu yako ifunguliwe. Ndio utashangaa mwingine yeye shida yake kubwa ni miguu. Kichwani huko, kifuani wapi uko fresh. Issue miguu yake inamuuma sana. Anakosa amani kabisa. Anakosa furaha kabisa. Nini miguu yake? Mara inawaka moto, mara nini, mara vile. Kumbe miguu yake imefungwa. Anajua huyu kupitia nguvu ya miguu yake atafika mbali. Nguvu ya miguu yake atafanya biashara, atapata fedha na atatajirika. Kwa anakuja janja usiku wanafunga miguu. Leo Bwana amesema miguu yako ifunguliwe kwa jina la Yesu.
Sema leo nafunguliwa kwa jina la Yesu. Sema leo nafunguliwa kwa jina la Yesu. Aliyefunga miguu yangu leo anaiachia kwa damu ya Yesu. Amen. Iwe kama nilivyosema kwa jina la Yesu. Miguu yako ifunguliwe kwa damu ya Yesu. Miguu yako ifunguliwe kwa damu ya Yesu. Hebu gonga na mwenzako mwambie leo unafunguliwa leo. Mwambie wao leo unafunguliwa. Mwambie tena wao leo unafunguliwa. Usiwe mwinyi, mgonge mwenzako mwambie wao leo unakombolewa. Maana mwingine amekaa pale amekuwa kama mwinyi mwinyi fulani hivi, anavimba kabisa. Kama askari anaenda benki ya hela. Vipi wewe? Upo kanisani hapa, usije mambo ya mwinyi mwinyi. Amen. Haleluya. Leo miguu yako inakombolewa kwa jina la Yesu. Leo miguu yako inakombolewa kwa jina la Yesu. Na miguu ikombolewa, unakwenda kwenye ndoa nzuri, unakwenda kwenye biashara nzuri, unakwenda kufanikiwa, unapata safari, unakwenda kuenjoy kwa jina la Yesu. Miguu yako leo ifunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Ndio maana katika Biblia Takatifu neno kulogwa limeandikwa mara 7. Kulogwa. Kulogwa, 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 kulogwa. Mara ngapi? Mara 7. Ukiona Biblia imesema mara 7, maana yake usidharau. Jambo la maana yake lipo. Ukidharau inakula kwako. Amen. Neno kulogwa limeandikwa mara 7. Kulogwa, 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 kulogwa. Ndio maana mtumishi wa Bwana Paulo akasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga nyinyi? Paulo anajua kuloga kupo. Unaweza kalogwa miguu yako ikawa ya ajabu ajabu. Ukalogwa miguu yako ukashangaa uendi kwenye hatima, kumbe miguu yako imelogwa na wachawi. Leo naagiza kila miguu iliyologwa leo, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa jina la Yesu. Amen. Mwingine amelogwa miguu, mwingine amelogwa tumbo, mwingine amelogwa mikono, mwingine amelogwa uso, mwingine kalogwa akili, mwingine kalogwa macho. Haleluya. Muulize mwenzako, wewe umelogwa wapi? Mwambie kitaeleweka leo. Iwe miguu yako, iwe mikono yako, iwe tumbo lako, chochote kile mbele za moto wa Bwana unafagia vyote kwa jina la Yesu. Hebu sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Ndio, uliofungwa miguu usio na shaka, miguu itakombolewa kwa damu ya Yesu. Uliofungwa mikono usio na shaka, mikono itakombolewa kwa jina la Yesu. Uliofungwa nyota, kibali, uso, tumbo, mgongo, kichwa, akili, shingo, masikio, pua, macho, leo utakombolewa kwa jina la Yesu. Usiogope, leo utakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Leo utakombolewa kwa jina la Yesu. Amen. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye. Sema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Pokea msaada wa Bwana kwa jina la Yesu. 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 Maana Bwana amesema moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Mungu hapendi kukuona unateseka, kukuona miguu yako inachechemea, kukuona ndoa inaharibika au chumba inaharibika au maisha yanaharibika. Mungu hapendi kabisa. Mungu anataka kuona una afya njema. Mungu anataka kuona umechumbiwa na umeolewa. Mungu anataka kuona unafanikiwa. Mungu akuone una enjoy, unakula vizuri, unalala vizuri, una maisha mazuri kama hivyo ulivyo, umependeza, unang'aa, umejipiga shadow na shadow imekubali kabisa. Yaani Bwana anafurahi. Anasema naam mtoto wangu. Hebu piga vigelegele kwa Yesu. Wakapata. Mwangalie mwenzako usoni. Mwambie umependeza sana. Mwambie ongera sana. Mwambie wewe ni mzuri sana. Mwambie wewe ni mzuri sana.
Haijalishi awe baba, awe dada, awe kaka, awe bibi, awe yote. Yaani huyu ni mzuri, huyu anapendeza, huyu anang'aa, kwa sababu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, ameumbwa kwa mfano wa Mungu, ni mzuri sana sana sana. Hebu mpongeze mwenzio, mwambie ongera, umependeza, mwambie ni mzuri sana, mwambie ni mzuri sana, umependeza, mwambie umemelemeta, mwambie unang'alang'ala, unang'alang'ala, mwambie wewe ni mzuri sana, mwambie kwa uzuri wako utafika mbali, kwa uzuri wako utafanikiwa sana, kwa uzuri wako utaona wema wa Bwana, kwa uzuri wako utafurahi Bwana. Vizuri, sisi ni watoto wa Mungu, tumeumbwa kwa sura ya Mungu, tuko mfano wa Mungu. Unapoona wewe hapo ulipo, tembea duniani kote, hakuna mtu kama wewe. Wewe ni special for you. Yaani wewe uko kivyako vyako, sura yako kivyako vyako, rangi yako kivyako vyako, hata macho yako, hata macho yako, hata uso wako, hata mdomo wako, upo kivyako vyako. Duniani kote hakuna mtu kama wewe. Duniani kote hakuna mtu kama wewe. Tembea duniani kote, wewe umetoka mbinguni special, special for you. Uko special kwa ajili yako. Yaani uko kivyako vyako, uko kivyako vyako. Wewe ni mtu mzuri sana. Usijidharau, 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 usijidharau. Amen. Hebu sema mimi ni wa tofauti bwana. Jipige kifuani, sema mimi ni wa tofauti. Sema mimi ni wa tofauti. Ndio maana mimi tofauti na wewe. Ule kada kumwambia mimi tofauti na wewe. Wewe kivyako vyako na mimi kivyangu vyangu. Kutoka mbinguni nimeshuka hivi nilivyo. Nimeshuka hivi nilivyo. Ni special kwa ajili ya Bwana. Ni special kwa ajili ya kumtandika shetani na malaika zake. Amen. Ukijiona wewe ni mnene, furahi na unene wako. Ukijiona ni mwembamba, furahia wembamba wako. Ukijiona wewe ni mfupi, furahia ufupi wako. Ukiona wewe ni mrefu, furahia urefu wako. Ukiona ni mweupe sana, furahia weupe wako. Ukiona ni mweusi kama Pastor John, furahia weusi wako. Ukiona una pua kubwa, furahia pua yako. Kwa sababu pua kubwa inaingiza hewa nyingi, oksijeni inaingia nyingi ndani, unakuwa fresh kiafya. Ukiwa mdomo mkubwa, ukosi mfurahie Bwana, mdomo huo kuhubiria Injili. Bwana mwambie Bwana asante kwa mdomo mkubwa. Hey! Hey! Ukijiona wewe ni kaka, mfurahie Bwana. Ukijiona wewe ni dada, mfurahie Bwana. Ukiona wewe ni mama, mfurahie Bwana. Ukiona wewe ulivyo ulivyo, mfurahie Bwana. Usijilaani, usijidharau. Unajiita mimi ni paka tu, mimi ni mbwa tu. Nani akasema ni mbwa? Nasema mimi ni mjusi tu. Nani akasema ni mjusi? Nasema mimi ni panya. Nani akasema ni panya? Oh, mimi sina kitu. Nani akasema una kitu? Mungu akasema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, aende katawale, aende katawale, aende katawale, aende katawale, aende katawale. Wewe ni mtawala. Wewe ni mtawala. Usijidharau. Haleluya. Ukiona huyu mnene kwa utukufu wa Bwana, huyu mwembamba kwa utukufu wa Bwana, huyu mrefu kwa utukufu wa Bwana, huyu mfupi kwa utukufu wa Bwana, huyu yuko hivi kwa utukufu wa Bwana, huyu uso wake unang'aa sana kwa utukufu wa Bwana, huyu mweusi sana kama Pastor John kwa utukufu wa Bwana. Tembea kote hutampata Pastor John. Mimi ni special kutoka mbinguni, uwezo wangu Bwana amesema hivyo ndio sawa sawa. Nikiwa mweupe wenda ningekuwa na majivuno ningekosa mbingu. Hey! Hebu piga vigelegele. Na agiza miguu yako ikombolewe kwa jina la Yesu. Miguu yako ikombolewe kwa jina la Yesu. Miguu yako Kwa jina la Yesu. Leo natoka kwenye mateso ya kichawi. Leo natoka kwenye magonjwa ya kichawi. Leo natoka kwenye matatizo ya kichawi. Leo natoka kwenye mikosi ya kichawi. Leo natoka kuonewa na shetani. Leo natoka kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo nikasema neno kulogwa limeandikwa mara 7. Kulogwa, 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 kulogwa mara 7. Lakini pia neno uchawi limeandikwa mara 14. Neno uchawi, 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 uchawi. Kuna baadhi ya watu wasomi hasa wa sayansi wanasema duniani hakuna uchawi wala hakuna Mungu wala hakuna chochote. Uchawi ni mawazo yako. Wamelogwa wale. Uchawi upo kabisa. Uchawi upo. Tunguli ipo. Hirizi ipo. Hey, wale wasema vile wale ni ibilisi amewaingilia mawazo yao wasiamini uchawi. Mahali ambapo watu hawaamini shetani, shetani anakuwa na nguvu sana mahali hapo. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo neno kuloga mara 7, neno uchawi limeandikwa mara 14, neno uchawi limeandikwa mara 14. Na neno wachawi kwa maana ya wengi, neno wachawi kwa maana ya wengi limeandikwa mara 20. Wachawi, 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 wachawi mara 20. Na neno uganga, neno uganga mara 18. Neno hirizi mara 3. Neno pepo kwa maana mashetani, neno pepo, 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 pepo au majini hayo imeandikwa mara 142. Kwa hiyo hauwezi kudharau neno la Mungu likawa limerudia rudia hivyo, huwezi kudharau. Neno la Mungu ni amina na kweli. Ukiona limeandikwa ujuazi ni amina na kweli. Ukilifuata utabarikiwa, ukidharau utaharibikiwa. Mungu akisema amemaliza. Kwa hiyo wana wa Mungu ujue kabisa kulogwa kupo. Unaweza kalogwa na miguu yako ikaharibika. Unaweza kalogwa na hatima yako ikaharibika. Unaweza kalogwa na maisha yako yakaharibika. Ndio maana kuna watu hapa itakao waolewe kabisa lakini chumba zimeharibika. Unajiuliza sosi chumba kuharibika nini? Hujui. Kumbe miguu imefungwa pasipo kujua. Unakuta mwingine unafukuzwa kazi bila sababu ya msingi. Unakwenda kazini unaambiwa tu kuanzia leo kazi hakuna. Jamani nimekosa nini? Tunajisikia tu kwamba wewe hapa ufai. Unaonekana kama kibaka kibaka vile. Jamani mimi tena. Kumbe nini umefungwa miguu yako? Amen, amen. Unashangaa tu jamani, mbona mambo ameniacha tu bila sababu ya msingi? Kumbe umefungwa. Unafungwa miguu maana unafungwa ile hatima yako ya maisha, hatima yako ya mbele. Unajua ulimwengu wa giza wana uwezo kubaini maisha yako ya kesho. Wewe hujui kesho yako, lakini wako wachawi wanaweza kuona kesho yako. Ndio maana Yesu kama hajazaliwa alianza kuonekana kwamba kuna mtoto atazaliwa, kuna mtoto atazaliwa, na mtoto huyo ataitwa mwana wa Mungu, ataitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo shetani akaanza kuweka mikakati ili kuua watoto Yesu asizaliwe. Amen, amen. Amen, amen. Wakati Musa anazaliwa, Ibilisi huyo tena akaingia tena kwa Farao. Watoto wote waliozaliwa chini, watoto wa kiume wakizaliwa tu wauawe, watupe mtoni. Watupe mtoni. Maana yake nini? Anatafutwa Musa ili auawe. Kwa hiyo siku zote mtu utakwenda kwenye hatima fulani, kunakuwa na vita kali sana. Kunakuwa na vurugu kali sana. Maana yake nini? Mungu amekupangia hatima nzuri. Mungu amekupangia maisha mazuri. Mungu amekupangia uchumbiwe, uolewe, uwe na maisha yako mazuri, uenjoy, uwe sawa. Lakini kuzimu au shetani yeye hapendi wewe ufanikiwe. Ndio maana Yesu akasema ile Yohana 10:10, mwivi haji ili achinje na kuharibu na kuua, lakini mwana wa Adamu amekuja uwe na uzima na kisha uwe nao tele. Yesu kaja tupate uzima. Shetani anachinja, anaharibu na anaua. Leo Yesu Kristo yuko hapa leo anakupa uzima leo kwa jina la Yesu. Yesu Kristo wa Nazareti yuko hapa leo anakupa uzima kwa jina la Yesu. Na achilia uzima juu ya afya yako kwa jina la Yesu. Uzima juu ya ndoa kwa jina la Yesu. Uzima juu ya miguu kwa jina la Yesu. Uzima juu ya mwili wako, juu ya biashara zako, juu ya nyumba yako, juu ya mapato yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. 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 Kwa hiyo Yesu kaja kwenda uzima. Shetani anachinja, anaharibu na anaua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana ukisoma kwa mfano kile kitabu cha Waefeso, kitabu cha Efeso, Waefeso ile sura ya 6 ule mstari 14 hadi 15.
Waefeso 6:14 hadi 15 imeandikwa pale. Anasema basi simameni hali imejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani. Mstari 15. Mstari 15. Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Tupatao injili kwa amani. Amen. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambaye kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya ule mwovu. Naomba turudie mstari wa 15. Sema, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Naona kumbe miguu inaweza kaa iko tayari kwa ajili ya injili ya Bwana. Miguu inaweza kaa iko tayari kwa ajili ya ndoa. Miguu inaweza kaa iko tayari kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara. Miguu yako ikae iko vizuri kwamba iko special kwa ajili ya kwenda kwenye hatima fulani. Lakini kumbe shetani anaweza pia kaifunga miguu yako usiende kule. Itakiwa uende kwenye ndoa, unashangaa uende. Utakiwa uende kwenye biashara, unashangaa uende. Kumbe nini? Kuna utayari wa miguu, kuna utayari wa miguu. Kuna wakati mwingine ule utayari wa miguu unaondolewa, na ndio kufungwa miguu huko. Na ndio kufungwa miguu huko. Kwa mfano umesoma labda mambo ya biashara, una elimu mambo ya biashara. Unasikia sasa kampuni imetangaza, jamani, pale wanaajiri wafanya biashara waliosomea mambo ya akaunti. Tangazo unalisikia kabisa. Aliyofungwa miguu unakuta anaanza kusita. Ah, ndaenda kesho. Ndaenda kesho. Ndapata kweli mimi? Wasomi wengi namna hii. Ndapata kweli mimi? Anasita, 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 anasita. Wiki inapita, wiki inapita, mwezi unapita. Siku anasema acha niende, anakwenda. Anafika anasema, tumemaliza jana. Tumaliza. Ungekuja jana tungekuajiri. Tulishamaliza jana. Wanachukua vitu vyako, wanaviangalia, I say, yani sifa zote unazo. Yani wewe ulifaa kabisa, lakini umechelewa. Kitu kionyesha nini? Miguu yako imefungwa. Ukitaka kwenda hivyo una sita, una sita, una sita, una sita, una sita. Siku unakwenda biashara imeisha. Kwenye kazi unakwenda mahali una sita, una sita. Ukienda waitachukua wafanyakazi. Unakuwa mtu wa kusita sita, mwishowe unafeli. Biashara, nataka nifungue biashara ya mkaa, biashara ya mkaa au biashara fulani. Una sita, una sita, una sita. Siku ukaenda kufungua biashara unakuta kama watu watatu kufungua biashara ile. Unabaki aya. Nitafungua huyu akafungua huyu, basi unagaidi. Kumbe miguu imefungwa. Unakuwa na roho ya kusita sita. Miguu imefungwa. Hebu sema Baba kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, Baba kwa jina la Yesu. Nakata kila kamba iliyofunga miguu yangu. Ninaikata kwa jina la Yesu. Imeandikwa, toeni upanga wa Roho ambalo neno la Bwana. Ninachukua upanga wa Roho nafyeka kila kamba ya kichawi iliyofunga miguu yangu, naikata, naikata, naikata kwa jina la Yesu. Ewe joka uliyofunga miguu yangu, achia miguu yangu, achia, achia, niende kwenye hatima kwa damu ya Yesu. Amen. Ukisoma tena Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya 16 na ule mstari wa 23 na 24. Matendo ya Mitume ile sura ya 16 23 24 imeandikwa, na alipokwisha kuwapiga mapigo mengi wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Sema akawafunga miguu kwa mkatale. Naona mkatale ni kamba ngumu sana. Kwa hiyo wakafunga miguu kwa mkatale. Hii habari inamhusu mtumishi wa Bwana Paulo. Yeye akaenda kuhubiri injili mahali wale watu walikuwa ni wachawi, hawapendi mambo ya injili pale. Mahali popote ukiona wanapiga injili, wanapiga piga mambo ya Yesu, ujaza wamekaa wachawi hapo. Inawezekana kuona kama watu wenye busara sana wachawi, kwa sababu uchawi uko sirini. Wachawi hawawezi kuonyesha wazi wazi, uchawi uko sirini. Ndio maana wachawi wanaomba usiku, kimya kumetulia, unakuta maumbo tu, oh, mapaka tu, ndio weda yao hii. Kila mtu yuko chumbani. Siri siri. Wachawi hawapendi mjue kama ni mwanga, hawapendi kujua. Ae. Nikwambie uone mchawi. Una moyo.
Una maini? Una figo? Utalia wewe. Baba mchungaji. Muulize mwenzako una moyo? Kuna watu wengi wanapenda, baba mimi nataka nione wachawi. Anakuja kuniwangiwangiaga nani? Alafu ukimjua moyo wenyewe huna. Ukimjua unafuata na panga. Samia atakunyonga. Amen, amen. Amen, amen. Ndio maana Yesu akasema, enendeni kwa imani wala si kwa kuona. Enendeni kwa imani wala si kwa kuona. Aheri wewe, anasema Thomas, kwa kuwa sasa umeniona na sasa umesadiki. Lakini aheri ya wale wa yombo lelini hawajaniona lakini wanaamini nipo. Mama zako, heri wewe umeamini hata kama hujaona. Watu wengine mpaka waone. Alikuwepo Tomaso, wanafunzi wanamwambia, Tomaso, Bwana amefufuka kweli kweli. Unaongea nini? Bwana Yesu Kristo amefufuka kweli kweli. Sema mimi siamini kabisa. Yaani mpaka nimuone, na sikumuona tu, mpaka vidole vyangu hivi virefu hivi niingize kwenye matundu ya misumari kwenye mikono ya Yesu chini. Haijatosha, na kwenye miguu yake niingize. Haijatosha, kwenye ubavu pale alichoma mkuki uliingia kwenye mbavu, niingize na pale. Yaani hapo nitaamini. Kafa na tumemzika, eti kato kafuka. Huo uongo huo. Hey! Mkama kusomea ni wewe nini? Kumbe Bwana kawaona. Kumbe Bwana Jumapili iliyofuata wakiwepo ndani chumbani na Tomaso akiwepo tena. Bwana akatokea tena, amani iwe kwenu. Wote Tomaso, bwana kweli bwana. Aya, aya. Huo muziki ni wa kwangu leo. Amen, amen. Bwana akamwambia Tomaso, Tomaso, ndio mkuu. Haya, leta kidole chako sasa, njoo ingiza kwenye makovu yangu. Wote utaingiza? Ungekuwa ungefanyaje? Tomaso akasema, Mungu wangu na Bwana wangu nisamehe. Uwi. Amen, amen. Kwa hiyo Bwana akasema, aheri wale waaminio pasipo kuona kuliko Tomaso wewe umeniona sasa ndio umesadiki. Nisinge kutokea hapo umeshapotea. Amen, amen. Kwa hiyo kumbe una heri wewe ambao unaamini pasipo kuona. Kwenye kuona pia kuna matatizo makubwa sana. Japo watu wengi wanapenda kuonaona. Watu wengi wanapenda kuonaona. Nione wachawi, nione malaika, nione si nini. Alafu yuko uwezo wangu watu ambao wanaona mbinguni, wanaona malaika, wengi hata kanisani wadumu. Tena wako hesabu ambao waliona na wakadumu kanisani, wako hesabu. Kuna binti moja ile kanisa Mbagala kule, yule alipata neema sana. Alikuwa na macho makali sana. Yaani kamwombea macho akafunguka, akawa anaona Yesu, anaona malaika, anaona mbinguni, anaona vitu vingi sana. Alidumu kwa kitambo tu. Baada hapo Ibilisi akampeperusha. Akapotea kabisa kwenye ulimwengu wa wokovu. Mwana mambo haya. Kwa hiyo kuonaona ni kuzuri, lakini kuna vita vikali. Ulimwengu wa giza au wachawi hawapendi kuwaona ona. Ndio maana wanawanga usiku wao ukiwa umelala. Kwa sababu ukiwaona wanaishiwa pause kwamba sasa katujua sasa. Ndio maana nguvu ya chawi kutokuonekana. Ukishawaona wewe mama fulani, mambo gani haya? Yaani hata na mimi rafiki yangu. Yaani wewe rafiki kabisa wewe tunakula pamoja, kumbe unaniwangia. Anakosa nguvu ya kuangia. Anakosa nguvu. Ndio maana mwanga akija kukuangia usiku saa 12 kwa mlangoni. Kuja kukupoteza usimtambue. Kongo hodi. Wewe mama Kigengele. Mama Kigengele. Mama, mama kaji humo. Nani? Mimi mama Kisebengo. Mimi mama Nyau Nyau. Vipi hapo? Mmemka salama? Watoto wa jambo? Bwana, yani mama leo mgongo na nyuma kweli. Leo usiku yani nikandamizwa kwa usiku nikandamizwa sana. Jamani watu wabaya pole.
Wapigwe wasipigwe? Hebu sema fire! Hebu sema fire! Hebu sema fire! Sema yoyote ananifuatilia kwa ubaya, kwa uchawi, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Fire! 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 Kwa jina la Yesu. Amen. Haijalishi rafiki yako, jirani yako, ndugu yako, au baba mkubwa, baba mdogo, nyanya, akija kichawi atapigwa na malaika. Atapigwa na malaika. Amen. Vizuri sana. Kwa hiyo hapa nakwambia huyu kina Paulo walifungwa miguu kwa mkatale. Kwa hiyo unapata pointi, kumbe mtu anaweza kufungwa miguu. Ndio maana kuna watu wanatembea lakini miguu imefungwa hawajui. Alistu, yani miguu yangu hii siko jikoje? Yaani miguu yani unafikiri miguu yani sielewi. Sio elewi. Utashangaa kila ukienda mahali ambapo kufanikiwa ufanikiwi. Kumbe miguu yako imezuiliwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukizuiliwa rohoni, umezuiliwa mwilini. Leo naagiza uliofungwa miguu yako, funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Ukisoma tena kile kitabu cha Yohana 11 mstari wa 44. Yohana 11:44. Imeandikwa tena pale Yohana 11:44. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi na leso, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Sema mfungueni mwache aende zake. Unaona, kumbe mtu mwingine tena amefungwa miguu, lakini Bwana anasema mfungueni mwache aende zake. Aende wapi? Aende kuolewa, aende kwenye biashara, aende kwenye kazi, aende kwenye maisha. Mfungueni mwache aende zake. Naagiza wachawi, naagiza majoka, naagiza mashetani, naagiza majini, naagiza mizimu, waganga kienyeji, wasihiri, wafuga majini, waliofunga miguu yako, na waapisha kwa damu mwana kondoo. Achia miguu ya mtu huyu, achia miguu yake, achia mikono yake, achia tumbo lake, achia uso wake, achia mikono yake, achia biashara zake, mwacha aende zake, aende kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye fedha, kwenye mali, kwenye utajiri, kwenye afya njema, na waapisha kwa damu ya kondoo, achia kwa jina la Yesu. Hebu sema fire! Sema tena fire! Sema fire! Kwa jina la Yesu. Amen. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Wakija kwa njia moja, wakimbie kwa njia saba kwa jina la Yesu. Ndio maana ukisoma tena kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 na mstari wa 40 imeandikwa tena kuna miili ya mbinguni, tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya wapi? Ya duniani. Kwamba kila mtu unayemuona kuna mtu wa ndani na kuna mtu wa nje. Kila mtu kuna mtu wa ndani na kuna mtu wa nje. Sasa nazungumzia hizi kama kufungwa ni yule mtu wa ndani, ni yule mtu wa ndani. Mtu wa ndani anaitwa roho, anaitwa roho. Kimsingi wewe hapa, wewe ni roho. Wewe ni roho umekaa ndani ya koti linaitwa mwili. Wewe ni roho umekaa ndani ya koti linaitwa mwili. Kwa hiyo mwili wako unaendeshwa kwa hiyo roho iliyo ndani ya hilo jumba lako ambalo ni koti. Amen, amen. Amen, amen. Wakija wachawi wanadili na roho yako ndani, kwa sababu roho yako ndio inatia uzima mwili, lakini mwili haufai kitu. Umavumbi wewe na mavumbi utarudi, udongo na udongoni utarudi, ni huu mwili wa nje. Lakini roho ya ndani ni pumzi ya Mungu aliye hai. Roho ya ndani huwa haifi, milele mbinguni, milele motoni. Kama umeokoka vizuri, mbinguni milele. Kama hujaokoka, motoni milele. Roho huwa haifi. Mwili unakufa, unaoza, unakuwa udongo. Ndio maana akasema huu udongo na udongo utarudi, umavumba vumbini utarudi. Maana yake ni mwili wa nje. Sasa wachawi wakija usiku ndani ya mtu, wanakuja kufunga ile roho ya ndani ya mtu, ile roho ambayo inatia nguvu mwili, wanafunga miguu yako usiende. Roho inakosa nguvu. Roho ikikosa nguvu, uendi kwenye baraka zako, kwa sababu roho imeshikiliwa.
Ndio maana roho ya mtu ikitoka kwenye mwili mtu anafariki. Si ndio? Si ndio? Yohana 6:63. Roho ndiyo itiayo uzima mwili, bali mwili haufai kitu. Roho ndiyo itiayo uzima mwili, bali mwili haufai kitu. Manake unapoona mwili una survive, mwili uko fresh na afya njema kwa sababu ya roho iliyoko ndani. Roho iliyoko ndani ni pumzi ya Mungu, inavuvia uhai kwenye mwili. Inavuvia uhai kwenye mwili, ndio mwili unakuwa uko fresh. Lakini roho ikiwa iko haina nguvu, mwili unakosa nguvu. Sema kwa jina la Yesu, nakata kamba waliofunga miguu yangu kwa damu ya Yesu. Nakata kamba, naikata kamba, naikata kamba, naikata kamba, naikata kamba waliofunga miguu yangu katika jina la Yesu. Amen. Ndio maana ukimwona Yesu hapa kwa kitabu kile cha Ufunuo Yohana 1:12 hadi 15. Ufunuo Yohana 1:12 hadi 15. Tumuone Yesu pale. Ufunuo Yohana 1:12 hadi 15. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungiwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba. Hebu sema miguu yake kama shaba. Sema miguu yake kama shaba. Sema miguu yake kama shaba. Na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye kama sauti ya maji mengi. Unaona? Hapa anasema miguu yake inang'aa kama shaba. Maana nini? Ile ni roho ya ndani. Ule uungu wa ndani. Hapa Yohana akamwona Yesu kwa namna ya roho, kwa namna ya roho. Ndio maana tukisoma mwanzo kwenye Ufunuo hapa atakwambia na alikuwa katika roho, na alikuwa katika roho. Kisha nikaanza kuona. Maana Yohana yeye kavaa mwili, yupo kama sisi hivi. Sasa wakati Bwana anataka jifunue kwake, akaruhusu Yohana aingie rohoni. Aingie, alipoingia rohoni akaanza kuona mtu wa rohoni. Ndio maana hapo ulipo hapo wewe macho kifunguka ukaniona mimi hapo huwezi kuamini. Au ukimwona hapa jirani yako aliyeokoka vizuri huwezi kuamini. Unavyomuona nje sivyo utakavyomuona ndani. Ndani ni mzuri sana kuliko nje. Ndio maana ule utu wa ndani sisi sote tuko sawa. Unaona tofauti hapo eh? Ule utu wa ndani sisi sote tuko sawa, ule utu wa ndani sisi sote tuko sawa. Kung'aa tuko sawa, tunafanana. Kisura tuko sawa, tunafanana. Kwa nini? Kwa sababu ni watoto wa Mungu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo ule utu wa ndani ndio roho. Ile roho ya ndani inakaa kwenye mwili, huo mwili ambao ndio unakufanya unatembea duniani, unafanya dhambi nani, huu mwili wa nje. Lakini msingi hapa wewe ni roho. Hebu geuka mwenzako mwambie wewe ni roho. Mtikitikise mwambie wewe ni roho wewe. Mtikise mwambie wewe ni roho. Usiwaze kwamba wewe ni mwili. Mwambie wewe sio mwili, wewe ni roho. Mtikise mwambie wewe ni roho. Ni roho iliyovaa mwili. Mtikise mwambie wewe ni roho iliyovaa mwili. Yaani roho iko ndani ya mwili, hii imetulia, imejificha pale. Kimsingi hapa hamna mtu alisha kuniona hapa. Na mimi sija kukuona wewe. Ngeuke mwenzako ambao usha kuniona mimi. Muulize, wewe usha kuniona? Mwambie unanijua wewe mimi? Ngeuke mwenzio mwambie wewe unanijua mimi? Nafananaje? Nikoje? Unanijua wewe mimi? No. Kwa namna ya mwilini hivi tukiangaliana unatoa tofauti. Huyu mweusi, huyu mweupe, huyu mwekundu, huyu wa blue, huyu mrefu, huyu mfupi, huyu mnene, huyu mwembamba, huyu na macho ya njano, huyu na kile. Lakini roho ukiingia rohoni, kwa waliookoka vizuri, wamesafishwa kwa damu ya Yesu, wote wanang'aa kama Yesu. Wanang'aa kama Yesu, wanapendeza kama Yesu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo kwa namna rohoni sisi sote tu watoto wa Mungu. Ndio maana ni jambo baya mbele ya macho ya Mungu kuchukiana kati ya mlokole na mlokole. Jambo baya mbele za Bwana. Mungu anakasirika sana anapoona mlokole huyu anamchukia mlokole huyu, Mlokole huyu anamsengenya mlokole huyu, mlokole huyu anamwongelea vibaya huyu. Mungu anakasirika sana kwamba hawa ni ndugu, safari yao ni moja, makao yao ni mamoja. Ile harusi ya mwanakondoo watakuwa pamoja, watavishwa mavazi sawa ya kung'aa mbele huko mbinguni. Kwa nini tena wanachukiana wao kwa wao? Kwa nini tena? Mungu anakushangaa. Hey! Ndio kabisa kwambia hey! Haleluya! Acha hizo bwana. Amen, amen. Sisi ni watoto wa Mungu. Ndio maana kwenye kitabu cha Zaburi anasema ndinyi miungu na wana walio juu nyote pia. Ndinyi miungu na wana walio juu nyote pia. Lakini mtakufa kama wanadamu. Lakini mtakufa kama, yaani mnakufa kama wanadamu, mnazaliwa kama wanadamu, mnaishi kama wanadamu, mnatembea kama wanadamu, mnakula kama wanadamu. Hey, kumbe wana wa Mungu. Hey, kumbe watoto wa Mungu. Hey, tumezaliwa na Mungu. Tumekombolewa na Mungu. Alivyo Kristo ulivyo wewe. Alivyo Yesu ulivyo wewe. Mbinguni Mungu Baba akiangalia duniani, akikuona wewe anamwona Yesu Kristo. Akikuona wewe anamwona Simba kabila ya Yuda. Anasema mwanangu yule pale, mwanangu yule pale, mwanangu yule pale, mwanangu yule pale, mwanangu yule pale. Hey! Majeshi, majeshi, ninaagiza ukombolewe kwa damu ya Yesu. Naagiza ukombolewe kwa damu ya Yesu. Afya yako ikombolewe kwa damu ya Yesu. Miguu yako ikombolewe kwa damu ya Yesu. Mikono yako, kifua chako, tumbo lako, nyota yako, uso wako, viungo vyako, biashara zako zikombolewe kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ananifuatilia kwa ubaya na mfyeka, na mfyeka kwa upanga wa Bwana kwa jina la Yesu. Yeyote ananifuatilia kwa ubaya na mfyeka, na mfyeka, na mfyeka kwa upanga wa Bwana katika jina la Yesu. Amen.